Mtazamaji wa Daily News Digital, ni mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayofanyika hapa katika viwanja vya Bomba Mbili mkoani Geita, ikiwa ni maonyesho ya 7 ya teknolojia ya madini. Na hii leo jukwaa la wafanyabiashara vijana kwenye sekta ya madini wanakutana hapa kujadili fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika sekta hii.
Mada kuu ya jukwaa letu la leo ni kuzindua ama kufungua fursa za vijana kumiliki uchumi kupitia sekta ya madini kupitia vision ya wizara ya 2030, kwa maana madini ni maisha na utajiri. Lakini ndani ya dira hiyo ya 2030 ya madini ni maisha na utajiri kuna program maalum iliyozinduliwa na chama chetu sisi cha vijana Tanzania Youth in Mining inayoitwa MBT. Kwa kushirikiana na wizara tumeandika mradi wa ni namna gani kijana ataweza kukwamuka kiuchumi kupitia sekta ya madini. MBT kirefu chake ni Mining for Brighter Tomorrow, ambayo Kiswahili chake tunasema uchimbaji kwa kesho yako ng'aavu. Kwa maana ya kwamba kijana atakapokuwa amejiunga kwenye chama chao cha wachimbaji vijana atapata fursa ya kumiliki leseni kupitia program maalumu hiyo ya MBT. MBT imekuja kulenga vijana wa kike na wa kiume kuweza kuwakwamua kiuchumi kupitia sekta ya madini kwa kutengeneza maisha yao bora na kumiliki utajiri kama kauli mbiu ama dira ya wizara inavyosema, madini ni maisha na utajiri. Kijana atakapochimba madini yake kwa ufasaha, kwa kupata data, kwa kufanyiwa utafiti wa kina na shirika letu la GST, shirika la utafiti, halafu akapata elimu ya namna gani anaweza akafanya uchimbaji wenye tija, na programu hii inaenda kuandaa masoko ya uhakika ya biashara za madini kwa kuwakutanisha wafanyabiashara wa kimataifa wanaonunua hazina ya dhahabu na wachimbaji wetu wa Kitanzania ambao ni vijana.
Mimi kwa vijana ambao wako leo hii wako kwenye jukwaa na walioko nje ya jukwaa wanaonisikiliza, vijana wote wa Kitanzania, sekta ya madini ina fursa. Ina fursa kwa vijana. Unajua kitu kikishaingia kwenye utaratibu wa kisheria kwa vijana ni vijana wote. Waache kulalamika, maisha magumu, pesa hakuna, waje Geita kama wako karibu hapa Geita, wasikilize, waulize, waende Tume ya Madini, waulize nini kinafanyika, Wizara ya Madini, STAMICO, nini serikali imeweka kwa ajili ya vijana kwenye upande wa madini. Wakishaujua mchakato mzima, nini serikali inafanya, walioko tayari wajiandae kwa mapinduzi makubwa. Hii ni sekta kubwa sana, na madini unapopata ni utajiri. Unajua dhahabu kidogo, fedha nyingi. Kwa mimi naweza nikasema kabisa kwamba eneo hili bado hatujalitumia. Utajiri katika madini ndani ya kanda ya Ziwa bado ni mkubwa sana na mtajiri katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna fursa ya kubadilika, ya kuleta maisha kupitia madini.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tutakuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa katika viwanja vya Bomba Mbili. Mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.